Na mtazamaji, hali imeendelea kuwa tete katika kijiji cha Tipis kwenye mpaka wa Narok na Nakuru ambako mtu mmoja ameuawa na wengine wanane kujeruhiwa kwenye mapigano ya kikabila yaliyozuka eneo hilo.
Na zaidi ya nyumba 10 zimeteketezwa kufuatia mapigano haya yaliyozuka jana usiku.
Na kama Marian Nyambura anavyotuarifu ni kwamba kafyu ya kutoka nje nyakati za usiku imewekwa eneo hilo la Tipis.
Eneo la Tipis kwenye mpaka wa Nakuru na Narok, makumi ya wakazi wamebeba mizigo wakitafuta makao mbadala baada ya nyumba 12 kuchomwa na watu wasiojulikana wakati mapigano kati ya jamii mbili yalipozuka usiku wa kuamkia leo.
Ni kukosa, tumekosa amani. Sisi ni mmoja wenye wamechomewa nyumba na tumeenda kutafuta amani.
Lakini yale mambo nilishuhudia usiku sijawahi shuhudia. Watu zaidi ya 200 walivamia senta maploti yetu na mpaka kujeruhi wengine wenzetu, na ndio nimeona siwezi vumilia, heri niende nyumbani kidogo mpaka amani ipatikane. Lakini najua kwa sababu Mungu yuko na serikali iko, suluhu itapatikana.
Kafyu kuanza saa 1 hadi saa 11 asubuhi imewekwa eneo la Tipis kwa wiki moja, hofu ikitanda eneo hilo baada ya mtu mmoja kuuawa na wengine kujeruhiwa.
Waasi waliniattack usiku mwendo wa saa 2. Watu walikuwa wengi, more than 20. So wakanipiga, wakanikata hapa hivi, then wakaathiri jicho.
Mkutano ulioleta pamoja asasi za usalama kutoka upande wa Nakuru na Narok ulifanyika ili kurejesha amani eneo hilo.
Kwa hivyo naomba nyinyi tushikane, wakazi wa Tipis market, kwa sababu yote Tipis vile nimesema ni mpaka yetu ya jimbo la Narok na jimbo la Nakuru. Kwa hivyo tushirikiane vile tumeshirikiana mwenzangu hapa na kamati yote ya usalama.
Ikifika saa hiyo kila mtu, na kama ulichelewa kwa shamba ulale huko uendelee kesho ya badala ya kuja kuchukuliwa tena na gari.
Maafisa wa usalama wameendelea kushika doria usiku na mchana. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.